Bunge kauli za serikali kueleza kwamba serikali imeamua kwamba kuanzia siku hiyo hapata kuwa na matangazo ya moja kwa moja ya bunge kupitia televisheni ya taifa, na akaeleza kwamba sababu kubwa ni gharama za kuendesha televisheni ya taifa. Kwa hiyo, kwa kuwa serikali haina uwezo wa kuipa fedha TBC kwa ajili ya kuonyesha bunge moja kwa moja, kwa ajili ya kuwaonyesha wawakilishi wenu wakifanya kazi ndani ya bunge, serikali imeamua kusitisha shughuli za TBC kuonyesha moja kwa moja ndani ya bunge. Haya ndiyo maelezo ya waziri wa habari aliyoeleza ndani ya bunge. Kuomba mjadala ni kwa nini ninyi kuwaona wawakilishi wenu wanavyofanya kazi. Mjadala ule uliungwa mkono na wabunge wote wa upinzani ndani ya bunge bila kujali tofauti zetu za kisiasa, wote kabisa. Na wengi wakawa wanasimama kumwambia mwenyekiti wa kikao kwamba tujadili jambo hili. Mwenyekiti wa kikao akaahirisha bunge. Kamati ya uongozi ya bunge ikaitwa. Mimi niliitwa kwenye kamati ya uongozi ya bunge, nikaenda nikaeleza, na moja ya jambo nililowaambia kwenye kamati ya uongozi ni kwamba hizi ni dalili za udikteta katika nchi yetu. Na niliwaambia wajumbe wa kamati ya uongozi ya bunge kwamba katika kusoma soma kwangu, nchi zote ambazo zinataka kujenga udikteta, jambo la kwanza ambalo wanafanya ni kuminya uhuru wa mawazo, ni kuminya uhuru wa habari. Hili ambalo limefanyika leo bungeni ni hatua ya pili kuelekea huko. Na nikawaambia katika historia ya nchi yetu, wananchi wa Mbagala na wa Dar es Salaam na wa Tanzania kwa ujumla, haijapata kutokea hata siku moja toka uhuru rais kupanga viongozi wa bunge. Na haya niliwaambia wajumbe wa kamati ya uongozi. Kamati ya uongozi ya bunge inaundwa na spika, naibu spika na wenye viti wote wa kamati za bunge. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge kwanza ya mashirika ya umma, pili ya PAC toka mwaka 2008. Katika miaka yangu 10 bungeni, miaka 8 niliitumia kama mwenyekiti. Kwa hiyo naijua kamati ya uongozi. Kwa nikawaambia wenzangu kwamba haya ambayo yanafanyika sasa, hatua hii mnayoiona ya pili, ya kwanza ni Ikulu kutupangia viongozi wa bunge. Na nyinyi mnajua naibu spika wa bunge ametoka Ikulu. Kwanza walimtaka awe spika, walivyoona wabunge tumeweka ngumu, wakasema basi awe naibu spika, sababu wanajua spika mgonjwa, mara kwa mara anaenda kwenye matibabu, Kwa hiyo watamtumia mtu wao kulipeleka bunge wanavyotaka, na ndio maana mnamuona muda mwingi yuko naibu spika kwenye kiti, sababu spika hali yake si nzuri, na tunaombea Mungu apate matibabu ya haraka aweze kurudi. Nikawaambia huyu ameletwa kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu, haijawahi kutokea mtu ambaye sio mbunge wa kuchaguliwa kwenye jimbo la uchaguzi kuwa naibu spika. 975 Mwalimu Nyerere aligombana na marehemu Chief Adam Sapi Mkwawa, akaamua kumfanya Chief Adam Sapi Mkwawa kuwa waziri ili asiwe spika, sababu alikuwa amegombana naye. Wabunge wakamnunia, ataweza? Wananchi, baada ya tukio lile jioni tukarudi bungeni tarehe 27 Januari, Mheshimiwa Tundu Lissu, mbunge wa Singida Mashariki, akairudisha hoja ambayo niliisema asubuhi yake. Hawakutusikiliza. Yakaisha, tukaendelea na kazi. Bunge likaendelea, tukajadili mpango wa maendeleo, tuliurudisha, tukaondoka, tukarudi majimboni, tukarudi kwenye kamati, tumerudi bungeni kwenye bajeti. Tarehe 30 mwezi Mei mwaka huu, kamati ya bunge ya maadili ikatuita. Kabla ya hapo kulikuwa na mjadala wa Wizara ya Habari, wakajua kwamba jambo la TBC litarudi, jambo la bunge kuonyeshwa bungeni, kuonyeshwa live litarudi. Wakatuletea barua, mnaitwa kamati ya maadili ili kututisha tusizungumze jambo lile. Hatukutishika, tukazungumza. Na mimi niliwaambia kwamba inakuwaje tunaitwa kwa ajili ya mambo ambayo tuliyazungumza ndani ya bunge. Hawakusikia, wakatuita, tukaenda kwenye kamati. Juzi tarehe 30 wameleta wakaleta taarifa ya kamati kwamba tumefanya fujo bungeni. Wananchi, nataka niwaambie, hatukufanya fujo bungeni. Tulitaka nyinyi, unaponunua leo sukari kuna kodi unailipa serikali. Unaponunua leo mafuta ya taa, unapolipia umeme, unaponunua chochote unachokitumia kwenye maisha yako, kuna sehemu ya kodi inakwenda serikalini. Sehemu ya fedha zile ambazo serikali inakusanya ndio zinakwenda kuendesha TBC. Kwa hiyo wewe una haki ya kujua sisi tunaokaa pale bungeni kwa ajili ya kupitisha hayo mafungu nini tunachokifanya. Serikali na utawala wa Rais Magufuli unafunga yale. Mkapa kuthubutu kufunga yale. Kikwete hakuthubutu kufunga yale. Magufuli anayesema yeye ni rais wa maskini amethubutu kufunga. Asubuhi yake kulikuwa kuna mjadala wa UDOM, vijana 7,800 kama alivyoeleza mwenyekiti wa chama taifa hapa wamefukuzwa. Bali iliyoanzisha programu hii, na nataka niwaambie wananchi, programu maalumu kwa ajili ya wanafunzi wa kwenda kufundisha ualimu ni programu iliyopitishwa na baraza la mawaziri. Ndani ya baraza La mawaziri, Magufuli alikuwa mjumbe. Na kikao cha baraza la mawaziri kilichokaa mwezi Juni mwaka 2015 kupitisha programu hii, Magufuli alikuwepo. Nimeona minutes za kikao hiki na alipitisha programu hii. Ni programu gani? Wananchi, nchi yetu ina tatizo moja kubwa. Nenda kote leo, toka hapa nenda kwenye shule ya msingi iliyoko jirani hapa, hesabu walimu wa sayansi na walimu wa arts, utakuta tuna upungufu wa walimu wa sayansi. Kuna upungufu nchi.